Asante sana ndugu waandishi wa habari kwa kufika kwenu kwa wingi wenu. Kwanza nina furaha sana, nina muda mrefu sijakutana na nyie kwa sababu ya majukumu ya kazi ya ubunge. Kazi ya ubunge niliipigania, lakini sio kazi ya mchezo. Ni kazi ambayo usipoweka nguvu kwa wananchi wako unaonekana kwamba wamechagua mtu ambaye hakustahili kupata nafasi ya kuwa mbunge. Sasa kutokana na ubize mara nyingi tumekuwa hatukutani, lakini nakumbuka hapo nyuma tulikuwa kila wiki tunakutana aidha mara moja au mara mbili, lakini leo nimekuja mbele yenu kwa sababu leo ndio siku ambayo naingia shule kwa mara ya kwanza siku ya leo. Na hapa pembeni yangu nipo na mkurugenzi wa shule ambayo mimi naenda kusoma. Yeye atakuwa na maneno mengi ya kuongea and then baada ya yeye kuongea na mimi nitapata nafasi pia ya kujazilizia kwenye kile ambacho yeye ameongea. Lakini shule ninayokwenda inaitwa Brothers Academy. Kwa nini nimechagua Brothers Academy? Kwa nini sio shule nyingine? Nitasomaje? Mfumo gani wa masomo ambao nitapitia? Nimechagua mchepuko gani? Unajua mchepuko.
Mchepuo.
Mimi ni mtu wa hati, Mtu wa hati. Ni mchepuo.
Yeah.
Mtakoma. Lakini all in all, cha msingi, niko na timu nzuri, lakini niko na madam hapa, na yeye atajitambulisha. Lakini hapa pembeni yangu, sogea hapa karibu. Mwalimu, mbona kama ni muoga? Huyu ndo mwalimu wangu ambaye mara nyingi atahakikisha anazitoa pombe kichwani na kuweka madini ya shule kichwani kupitia Brothers Academy. Kwa nini Brothers Academy? Mkurugenzi wa Brothers Academy, karibu.
Yeah. Baba Levo, rafiki yangu na kakangu, na niwashukuru sana waandishi wa habari kwa ujio wenu mkubwa.
Naam.
Tuwapongeze na tuwashukuru sana kwa ajili ya uwepo wenu hapa.
Ndio.
Yeah, ninayezungumza hapa ninaitwa ndugu Robert Rwezaura, ni mwalimu lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya biashara na uchumi, namaanisha professional yangu na maandiko yangu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, kwa maana ya elimu yangu, kwa maana background ya darasani. Ya, nimepata kuwepo chuo kikuu cha Dar es Salaam katika kozi za biashara kwa maana ya BCom, lakini pia kwa maana ya MBA na kuwa mkufunzi katika vyuo mbalimbali, vyuo vikuu, na kujikita katika masuala mazima ya elimu kama mdau mkuu wa elimu.
Ndio.
Na leo tumefurahi sana kuwa na rafiki yetu, ndugu yetu Baba Levo. Mimi najua Baba Levo, lakini katika kuzungumza naye aliniambia anaitwa Clayton Revocatus Chipando, jina gumu kidogo hivi ya, lakini ndio jina lake, na tukazungumza akaniambia niingia darasani. Labda nielezee shule yetu ya ambayo anajiunga nayo. Sisi tunaitwa Brothers Academy, na Brothers Academy ni shule ambayo imepata usajili chini ya serikali kupitia taasisi ya elimu ya watu wazima, ambayo wao ndio wana mamlaka mandate ya kuratibu, kusimamia, kuendesha masuala ya elimu kupitia mfumo huria na masafa au kupitia elimu mbadala. Na kama serikali wao pia wametoa fursa kwa wadau, kwa maana ya wadau wa elimu wenye uwezo wa kimiundombinu, wenye uwezo wa material kichwani, lakini ambao ni professionals ambao wanaweza kufuata taratibu za namna ya kuanzisha na kusajili na kuendesha elimu kupitia mfumo huu huria na masafa.
Mwaga sifa za Brothers ndugu yangu.
Yeah, na
Unawasifia sana serikali tajiri.
no, lazima tuwaeleze Brothers Academy imepataje kuoperate.
Mwaga sifa. Sasa hiyo ndugu yangu. Waambie. Mwaga sifa Brothers Academy, kuna nini mle ndani?
Ndo maana yetu.
Ndani ya Brothers.
Yeah, nikushukuru sana. Nilikuwa najaribu ku drive attention kuelewa Brothers Academy watu wa aina gani. Na tumeeleza hivyo ili tueleze kazi tunayoifanya. Brothers Academy sisi tunatoa elimu kwa njia huria, kwa maana kwamba tunajishughulisha na watu ambao hawajawahi kusoma elimu ya sekondari, kwa maana walishia darasa la 7 au walisoma MEMKWA au walishia darasa la 5 au walisoma kwa namna yao, lakini hawajawahi kwenda sekondari.
Hiyo ndo kazi yetu kubwa, kwa maana kwamba tunafundisha elimu ya sekondari kwa muda mfupi. Tunatumia miaka 2 kumaliza kidato cha nne. Ina maana mwaka wa kwanza mtu anafanya mtihani wa kidato cha pili. Huko nyuma ule mtihani uliitwa QT, kwa maana qualifying test, lakini huu ni mwaka wa pili sasa, huo mtihani umeondolewa. Badala ya kufanya QT sasa hivi mtihani unaofanyika ni mtihani wa kidato cha pili, mtihani wa upimaji wa maarifa wa kidato cha pili ambao unaitwa FTNA, kwa maana ya Form 2 National Assessment. Huo ndio mtihani unaofanyika na ndio mtihani rafiki yangu utakaoanza nao kufanya mwaka huu huu, then mwaka unafanya Form 4, mwaka unaofuata ule wa tatu unafanya Form 6, mwaka wa 4 uko chuo kikuu. Sasa sijajua kama utaomba mkopo bodi ya mikopo loans board au utafanyaje?
Yeah.
Lakini ndicho kitakacho kufanyika. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa njia hiyo. Hiyo ni program namba 1. Namba 2, maana kwamba akishamaliza mtihani wa form 2, mwaka unaofuata anafanya mtihani wa form 4, na mwaka wa tatu anafanya mtihani wa form 6, then anaenda zake kukutana na masuala ya TCU na vyuo vikuu. Programu ya pili ni kwamba tunafundisha vijana ambao walipomaliza form 4 hawakufanya vizuri. Maana yake kwamba kuna msamiati huko mtaani kuitwa kurisiti, resiters. Kwa watu wa lugha unaposema kurisiti maana yake ni kwamba
Mtu aliyefeli anarudia. Faza, utaenda mbali sana. Twende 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 Faza.
kwamba anarudia mtihani wa kidato, kurudia mtihani wa kidato cha nne.
Muda hamna utajiri, tumalize twende. Yeah.
Lakini pia tunafundisha wale ambao wanarudia pia mitihani ya kidato cha sita. Kwa maana kwamba tuna waliofeli form 4 tunafundisha, waliofeli form 6 tunawafundisha, na wote wale wanaitwa re-sitters.
Yeah. Yeah.
Nje hapo tunafundisha kidato cha tano na cha sita kwa mwaka mmoja. A level kwa mwaka mmoja, combination zote.
Yeah.
Tunachotaka awe na credit 3 peke yake. Hizo credit zisiwe za masomo ya dini. Isiwe masomo ya dini. Yale masomo yote, masuala ya kubalance sio hoja yetu. Njoo una physics, Kiswahili na bookkeeping, utafanya mtihani wa form 6 na unaingia chuo kikuu. Ndizo kazi tunazozifanya zilizo kubwa, lakini zaidi ya hapo ni kwamba kama kuna mtu anakwama njiani form 2, wale waliofeli tunawapa nafasi, kwa maana kwamba tunao darasa la vijana waliofeli form 2 na wanasonga mbele. In short, tunazo programu kama tatu kubwa.
Yeah.
Elimu ya sekondari kwa muda mfupi ambayo anasoma form 1 mpaka form 6 ndani ya miaka 3.
Yeah.
Ina maana form 1 mpaka form 4 ni ndani ya miaka 2, alafu form 2 ni mwaka mmoja. Hiyo ndio program kabambe tuliokuwa nayo, na wanaorudia mitihani. Hizo kwa kozi kama tatu tu.
Okay.
Wanaorudia mtihani form 4, form 6, wanaosoma elimu ya sekondari kwa muda mfupi. Nje ya hizo tunazo kozi za lugha. Tuna English course. Sasa hivi ulimwengu ni mawasiliano. Watu wanaenda China, watu wanaenda South Africa, watu wanaenda Dubai, wanaenda Kenya na Uturuki.
Yeah.
Lugha, huwezi kuwa na fedha alafu uite mtu akutafsirie. Brothers Academy tunazo program. Mwisho ni kwamba tunazo program za kompyuta. Ukiangalia ndugu zetu hawa, hamna watu wanaotembea na mafaili.
Yeah.
Ni vitu viko kidigitali zaidi, kwa maana kwamba watu wanahifadhi documents zao katika masuala mazima ya kompyuta, kwa maana ya kudigitalize. Hizo ndio program tunazozifanya, lakini nje ya hizo tunazo kampasi kuu mbili. Tupo Dar es Salaam maeneo ya Banana pale katikati ya kilima cha gereza la Ukonga, lakini pia tunapatikana Mbagala Kichemchemu mkabala kabisa na kituo cha watoto yatima kinaitwa Jeshi la Wokovu. Tuko pale. Tunawahudumia vipi watu walioko mbali? Wale ambao ni vijana wa kawaida wanaweza kukaa hostel, tunazo hostel kwa ajili yao. Lakini nje ya hapo tunazo program za VIP, kwa maana kwamba wapo watu wana fedha zao, wana exposure zao, wana ratiba zao, wana majukumu magumu kiasi kwamba kufika Brothers Academy asubuhi mpaka jioni ratiba hiyo hana na anataka kusoma. Kwa tunazo program ambazo ni VIP, tunamhudumia mtu popote alipo.
Yeah.
Kwamba anaweza akawa yuko, sisi tuko Dar es Salaam, lakini anasema niko Kigoma, nipo Bukoba, niko Mwanza, nipo Dodoma, anataka kusoma. Tunampatia utaratibu wa kumhudumia popote anapokuwa. Na ndugu yangu ni kwamba pamoja na kwamba utafika Brothers Academy na kuanza masomo, lakini utapata huduma popote utakaposema nipo, ukiwa nyumbani kwako Dar es Salaam, ukiwa kazini kwako Dodoma, ukiwa nyumbani Kigoma, huduma itakufuata popote.
Yeah.
Ukiwa Dar es Salaam, uliniambia pia utapenda kuwa darasani sana, kuja darasani live, labda iwe mambo yamekuwa magumu, itaitiwa, unafundishwa.
Yeah.
Hii tunaifanya kwa ndugu yetu Baba Levo, lakini pia tunaifanya kwa Watanzania wowote mahali walipo, kwa maana kwamba tunatoa VIP service popote alipo.
Wote.
Tusipoteze muda, ni kwamba wanaotuangalia sasa wanaweza kufanya maamuzi kwamba tunaenda kujiunga Brothers Academy. Niwakumbushe tu Baraza la Mitihani wameweka utaratibu kwamba toka tarehe 1 Januari usajili umekwisha kuanza, na usajili huo unafika kikomo tarehe 28 mwezi wa pili kwa malipo yasiyokuwa na penalty.
Tutakapoingia tarehe 1 mwezi wa 3 mpaka 31 mwezi wa 3 watakuwa wanafanya usajili kwa malipo yenye penalty.
Yenye penalty, sawa.
Yeah, kwa hiyo
Naomba nisaidie kutaja namba za simu za mtu ambaye anataka kujiunga na Brothers Academy au anataka kuingia. Baki nimeambia una shule pia za sekondari.
yes, yes, Brothers Academy unaweza tunapatikana kwa 0717
Inaitwaje shule ya sekondari? 0717 280
280 669.
669.
Hiyo ni namba za huduma, ukipiga unapata Brothers Academy. Ni kushukuru kwa kutukumbusha Brothers Academy, pamoja na kwamba tunafundisha hizi huduma za wanaorudia mitihani, elimu ya sekondari kwa muda mfupi, Brothers Academy tunayo shule nyingine inaitwa Beni Habati Secondary School.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni shule ya vijana sasa, hiyo Baba Levo huwezi kusoma pale.
Inaanzia darasa mpaka okay.
Hiyo ni kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4, ni O level.
Okay. Sawa.
Na kwa wale ambao wanatamani kuijua hiyo shule, bado usajili tunapatikana Dar es Salaam hapa hapa, maeneo ya Kivule.
Iko sehemu gani?
Wanaoandika waweza kuandika. Namba ya usajili ni nekta ya usajili.
Acha namba ya usajili naye tajiri. Bwana namba ya usajili ni mtu akisha Google si ataona. Iko Kivule, ziko Kivule.
Ipo Kivule Dar es Salaam.
Namba ya simu ni hii 07 na yenyewe kuwapata
Ya Beni Habati ni 0677
0677 44 88 98.
44 88 98. Hiyo ni shule ya Ben Habart kwa O level form 1 mpaka form 4 ya vijana wadogo, sio umri wetu.
Okay. Ni declare kabisa kwamba kutosoma sio ugonjwa wala sio kukosa maisha, lakini kuna baadhi ya fursa unashindwa kuzifikia kwa sababu ya kutokuwa na elimu au kutokuwa na vyeti. Kwa hiyo nitumie ujumbe huu kuambia ndugu zangu, marafiki zangu, kama una nafasi ya kuweza kusoma shule, soma. Niwaambie watoto wetu ambao tunawalipia ada kwenye mashule, someni shule, kwa sababu sisi angalieni jinsi ambavyo tunakuja kuitafuta elimu ukubwani. Sasa hivi mimi naenda ku turn 40, au sio bwana? Ndo naanza sasa kuitafuta elimu, kwa sababu nimepambana maisha yangu yote, nimefika umri huu nakutana sasa na naanza kukutana na vikwazo ambavyo vinanitaka sasa nirudi tena shule. Kwa kama umepata fursa ya kusoma, soma. Soma mtoto wetu, soma kijana. Lakini kwa watu wazima ambao tulipoteza nafasi huko nyuma kutokana na sababu tofauti tofauti. Zipo sababu nyingi sana za mtu kushindwa kusoma. Kwa mfano mimi, sababu iliyosababisha mimi nikashindwa kusoma kuendelea na elimu ya sekondari, wazazi wangu walifariki wote. Mimi nimebakia yatima tangu 1900 nadhani 98. Wazazi wamefariki, babangu alikuwa askari polisi, ameenda huko kupambana na majambazi. Mnajuaga majambazi mambo yao, au sio bana? Kwa hiyo tukarudishiwa mwili, mzee kaondoka. Na mimi ndo hapo nilikuwa namaliza darasa la 7, sijui chochote sasa, sijui naenda wapi na kanyaga wapi. Na mnajua maisha ya askari polisi, ndio maana tunawapigania sana. Kuna muda mwingine tunapigania haki zao, hata kama kuna muda mwingine mtaani na wenyewe wanatupiga, lakini kuna muda tunawapigania ili waweze kubadilisha mfumo wao wa maisha, kwa sababu askari polisi akiondoka, unaiangalia familia yake namna ambavyo ina struggle ya kuweza kuishi. Umeelewa? Na mimi kama kiongozi wa umma, na ni jukumu langu kupigania maslahi pamoja ya askari polisi pia. Kwa hiyo sababu yangu mimi ya kutoendelea na shule ni hiyo. Baada ya mzee kaondoka, nikaanza mafunzo ya ugereji, kujifunza kuendesha, kutengeneza magari. Tengeneza magari, nimetoka kutengeneza magari, nimeingia 2000, mwaka 2000 nimeingia Mgambo Dodoma. Nimefanya mafunzo ya Mgambo na certificate. Baada ya hapo kwenda JKT. Umeelewa vizuri? Vikanishinda, nikarudi kwenye miziki. Miziki angaika huku na huku, hamna chochote kinachopatikana. Nikajiunga na Juma Nature 2006. Nimejiunga na Juma Nature 2006, tumekwenda 2013 tukajiunga Lekadutigite, Diamond, Alikiba, sijui nani Lekadutigite. Au sio bwana? Tumemaliza Lekadutigite, hamna chochote. Diamond akaniambia Baba Levo, sasa uje huku sasa ufanye kazi Wasafi. 2014 nikasema siji Wasafi. Na nilianza kwanza miradi yayo 2014 miradi yayo. Nikaondoka kwa miradi yayo, nikaenda kugombea udiwani 2015. 2015 nikashinda udiwani kwa kushinda vituo vyote. Ndio diwani pekee katika jimbo la Kigoma mjini nilishinda vituo vyote vilivyotangazwa. Hakuna kituo hata kimoja ambacho nilishinda. Nilimpiga mpinzani, na wakati huo mimi ndio nilikuwa niko chama cha upinzani, nilikuwa niko ACT. Kwa nilimpiga dogo mmoja wa CCM, alipasuka vibaya sana.
Sasa hivi ni jamaa yangu, tuko chama kimoja, chama kikubwa. Nilikuwa anisamee sana ndugu yangu. Kwa 2015 nikawa diwani kwa miaka 5 kata ya Mwanga Kaskazini. 2020 nikarudi sasa Wasafi kuendelea na kazi za redio. 2025 tukafukuzwa kazi Wasafi kupitia ithibati. Nikaona amenifukuza, naenda kugombea ubunge. So, sasa hivi ni mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, lakini leo hii naanza shule. Kwa hiyo naelezea namna ambavyo kiuhalisia kama unapata fursa ya wataalamu kama huyu, umesikia alivyotaja elimu zake, namna alivyopita mipito, unaona kabisa ni mtu ambaye atanisaidia sana kuweza kupata elimu ya kutosha, kuweza kufaulu vizuri, ili niweze kuwatumikia wananchi wa Kigoma mjini kwa kila aina ambayo italetwa, kwa kila mfumo ambao utaletwa niweze kuendana nao. Mwalimu wangu, wewe nimeambiwa ni mtaalamu wa Kiingereza.
Yes. Sure.
Sogea kwenye kamera.
Sogea hapa, hamna shida. Sogea hapa ndugu yangu. Mike inampata.
Ndio.
Huyu ni mwalimu wangu wa Kiingereza. Na huyu atanifundisha Kiingereza kwa sababu ndio lugha ambayo itanisaidia kuweza kufaulu masomo mengine. Kwa sababu tunajua mfumo wetu bado wa masomo una Kiingereza kingi. Kwa hiyo kama hujui Kiingereza, tafsiri yake ni kwamba kuna swali unaweza kaulizwa ni rahisi tu. Baba anakwenda sokoni ameshika kapu na shilingi 10,000, kadondosha 3,000. Amebaki na shilingi ngapi kwa Kiingereza sasa? Kuitaja hiyo 7,000. Sijui kama unaelewa vizuri. Lakini kwa sababu mwalimu yupo atanifundisha na nikwambie tu ukweli. Pamoja na kwamba mtakuwa mnanifundisha nikiwa hapa Dar es Salaam, mtakuwa mnanifuata nikiwa Dodoma, wakati kwa sababu tunaanza bunge mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 7, kuna miezi mitatu yote nitakuwa niko Dodoma. Lakini pia nitakapokuwa niko jimboni kwangu Kigoma, pamoja na mshahara ambao mtapata kutoka kwa viongozi wenu, lakini bado mnabata mtakula. Hiyo nakwambia mkurugenzi, huwezi kuja kumfundisha mbunge eti ukatoka bila kuokota, haiwezekani. Au sio?
Mbunge, kwanza we are very excited to have him at Brothers Academy.
Yeah. Yeah.
Na unajua tumefanikisha kwa watu wengi sana.
That's true.
Watu wengi wameongea Kiingereza kizuri, lakini this time around we are just going to have the public figure.
Yeah. Yeah.
Sasa Baba Levo akitoka, obviously na wengine watatuamini zaidi Brothers Academy. Kwa hiyo tuseme pia Mungu amejibu maombi yetu, kwa sababu tumekuwa tumefanya kwa sehemu kubwa ya jamii, lakini kwa mara ya kwanza tumeanza kupata opportunity ya kumfundisha Baba Levo.
Yeah, that's true. Yeah. Yeah.
Jamani, masomo ambayo atakayafanya, kuna somo ambalo litatumia lugha ya Kiswahili, ni historia ya Tanzania na maadili, pamoja na Kiswahili chenyewe.
Yeah. Hiyo unapiga 100, 100 kwa 100, A A. Mtu A ile.
Pamoja na Kiswahili chenyewe. Lakini masomo mengine yote the rest itatumia Kiingereza. Sasa sisi hatutaki kumuangusha mheshimiwa mbunge kwa sababu ya hiyo lugha.
Yeah.
Niwaambie tu yeyote ambaye anatuangalia hivi sasa kwamba Brothers Academy tumejipanga na tumefurahi sana. Walimu wote wamefurahi, na uzuri pia baadhi ya wanafunzi ambao pia wamepata taarifa hizi wamefurahi. They can't wait to see you.
Yeah.
Kwa siku utakapotembelea watafurahi zaidi. Sasa furaha ya wanafunzi, walimu, taifa kwa ujumla na mheshimiwa mwenyewe, hatutaki kuifanya isitimie zile ndoto ambazo mheshimiwa anazo.
Yeah. Yeah.
Mimi kama mwalimu nitahakikisha Baba Levo anafaulu mitihani yake kwa lugha ya Kiingereza. Lakini it's not all about writing on the examinations, it's all about speaking. Baba Levo, while in the parliament, you're going to speak good English.
Damn. Yes.
Yeah.
Yeah, Mr. Zungu, I'm coming for you.
Yeah.
Mheshimiwa Speaker, I'm coming for you.
I like that I'm coming for you. And he has to be ready. Jamani, karibuni sana Brothers Academy, tunawapenda na kupitia Baba Levo imani yetu sasa itakwenda overseas.
Yeah. Yes.
Sasa tunatamani Baba Levo tusikuangushe, na katika hili somo langu mimi nitasimama kwa asilimia zote na Mwenyezi Mungu atusaidie.
Yes. Yeah. Yeah, umesikia? Hiyo ni Brothers Academy. Kumbuka mimi naenda kujifunza Kiingereza Brothers Academy. Baba yangu mlezi Diamond Platnumz Kiingereza alifundishwa na Wema. Hebu fikiria, sio kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo mimi naenda kupitia huku, au sio bwana, Brothers Academy, wataalam na kila kitu. Lakini pia wapo wasanii wengi ambao wamekosa elimu. Wameishia wengine la saba, wengine wamefeli form 2, wengi form 2 na wengine wameishia form 4. Mimi ni ku promise tu mzee wangu, hata mzee wangu ana nafasi ya kuja mkamfundishie pale Diamond pale pale Wasafi au ofisini kwake na kila kitu.
Naam, naam. Popote popote atakapotuelekeza.
Au sio bana, ili tuende naye kwenye degree.
Yes.
Nataka niende na mzee wangu kwenye degree. Kwa sababu unajua kwa uwezo alionao Diamond Platnumz, ukimwambia kuhusu vyeti anakuwa anaona kama wewe unamchanganya, kwa sababu tayari ameshatengeneza mifumo ambayo ya kutengeneza utajiri wa hela nyingi sana. Sawa? Lakini sasa sisi kuna kaneno kanakuwa kanatucheka sana. Hajasoma huyo, hajasoma huyo. Yaani kwa namna moja au nyingine unakuwa na hata kusoma elimu ndio, lakini kuna muda kana sina. Kuna kakinyungutu kanaingia nywi. Kwa hiyo na washauri wote wasanii ambao mnataka kurisiti mitihani yenu form 2, form 4 au form 6, karibuni Brothers Academy. Pigeni simu namba 0717 28 06 69. Lakini pia mzee wangu amezungumzia kuna shule ya kuanzia form 1 mpaka form 4 ambayo sasa hivi sio vizuri kutangaza shule yetu ilikuwa ya ngapi, lakini ipo katika shule 10 bora. Inaitwa Benini?
Ben Habart, 10 bora Dar es Salaam.
Ben Habart. Iko katika shule 10. Dar es Salaam kuna shule ngapi toto?
Ziko nyingi, idadi sija.
Nadhani zinafika kama 100 na kitu.
Umeona bwana.
Zaidi ya 100 na kitu.
Ni zaidi hapo.
Iko kwenye
Kwenye Dar es Salaam jiji, Dar es Salaam jiji tumekuwa nafasi ya 7.
nafasi ya 7. Nadhani mnasikia jinsi ilivyo.
Dar es Salaam jiji, Ben Habart Sekondari.
Yes. Ben Habart. Kwa mtoto wako mlete pale.
Sekondari. So far Ben Habart na Brothers Academy ni mtu na ndugu.
Yes. Ya ni familia.
Ni familia, ni mmiliki ni mmoja.
Mmiliki ni mmoja, sawa.
Yeah.
Haya, unataka kujua Brothers ya Academy iko sehemu gani? Iko Banana. Pale pale kwenye kile kilima kile cha magereza ipo hapo. Ukifika pale ukaulizia Brothers Academy, hata mtoto mdogo bodaboda anakusaidia. Lakini kwa watu ambao wako Mbagala pia tunayo chemchem pale Mbagala.
Chem chem.
Unaweza ukaja wakakupa utaratibu, unataka kusoma kwa aina gani, wao watakushauri kutokana na shughuli zako. Ni mfanyabiashara, usome muda gani, muda gani usisome, na gharama zake zikoje, kwa sababu kuna gharama za namna walimu wanavyokufuata au wewe unavyokuja shule, gharama zinapungua. Nadhani tunaelewana vizuri. Mviringo tena mambo ya miziki. Unajua mimi hapo, unajua mdogo wangu hapo uongee na msanii. Hapo unaongea na mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa? Hapa tunaongelea vitu vikubwa. Hao wasanii wote mimi nawatetea bungeni. Sio kwenye mic hapo kwa kuongea ongea. Bungeni kama kuna kitu naona kuna sheria iko sawa, au sio bwana, inawabana wasanii, inawanyonya wasanii, naenda kuirekebisha bungeni. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukiwa unaongea na mimi, usio unaniletea mifano ya mtu ambaye nishamuacha anazurura zurura huko mtaani. Kwa sasa hivi kwa mfano mimi nataka nimpigania mtu kama Mwijaku apate hata nafasi ya kuwa msemaji wa maafisa habari wa Singida au wapi. Umeona bana? Kwa sababu unajua miradi inafanyika, lazima kupatikane mtu ambaye atakuwa anaisemea ili kumpa heshima. Kwa hiyo sasa hivi tunazungumzia shule. Hapa tumekaa tunazungumzia shule. Kwa hiyo nataka niwaambieni tuzungumzie, tujikite zaidi kwenye Brothers Academy.